Ni siku ya Jumanne ambapo asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambapo mtazamaji wangu ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Maana mtumishi wa Mwenyezi Mungu yuko hapa tayari kabisa ili akaweza na kutunyunyizia baraka za Mwenyezi Mungu kupitia neno lake. Hivyo basi, karibu tukaweza na kubarikiwa pamoja na yule ambaye anatubariki kwa asubuhi ya leo, sio mwingine bali ni Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani Muasa Pastorate. Basi mtumishi, karibu ili ukaweze na kutubariki. Karibuni wote.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika neno la Mungu, mtazamaji mpendwa wa Undugu TV. Tuombe ni kwa ajili ya neno la Bwana. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, asante kwa kutupenda na kutubarikia na siku hii njema, asubuhi ya kufaa machoni petu, Baba wetu wa mbinguni. Asante ni kwa ajili ya mtazamaji wa Undugu TV. Asante ni kwa ajili ya neno lako siku ya leo. Naomba kwako na ili ukaibariki na ukabariki mtazamaji wa Undugu TV. Neno lako iliyo hai, wacha Bwana likafae katika maisha yetu. Likatie mtumishi wako nguvu, yule ambaye anaosikiliza neno lako. Likatie mtazamaji nguvu katika maisha haya. Na Mungu wetu wa mbinguni, katika hali zote tukapata mafanikio katika maisha yetu. Zungumza nasi, maana Bwana tunatazamia kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amina. Neno la Mungu siku ya leo kutoka kitabu hicho cha Zaburi, sura ni ya 12 mstari wa kwanza kufika mstari huu wa 4. Neno la Bwana linasema, Bwana uokoa, maana mcha Mungu amekoma, maana mwaminifu ametoweka katika mwanadamu. Umesemezana yasiyofaa kila mtu na mwenziwe, mwenye midomo ya kujipendekeza. Umesemezana kwa mioyo ya unafiki. Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza, na ulimi unenao maneno ya kiburi. Waliosema kwa ndimi zetu tutashinda, midomo yetu ni yetu wenyewe. Ni nani aliye Bwana juu yetu? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu siku ya leo tunaenda kuzungumzia kukombolewa kutoka katika hali ya ukoo. Maisha ya mwanadamu na maisha ya ukoo ni maisha ambayo ni changamoto sana, sababu unapokaa katika hali ya maisha, maisha ni tofauti sana na maisha ya kiungu. Maisha ya ukoo ni maisha tofauti na maisha ya ukoo, sababu maisha ya kiungu hubadilisha maisha ya ukoo. Katika hali ya maisha, Mungu hutegemea yule anayemtegemea. Na katika mahali tumesoma, mtumishi wa Mungu Daudi ni kielelezo kwetu, sababu anaongelelea maisha ya kiukoo, maisha ya kusemezana mabaya, ulimi unenao mambo ambayo si mema. Na Daudi katika hali yake ya maisha anasema Bwana uokoa. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yale Bwana uokoa. Na ndiposa siku ya leo Bwana anataka kuzungumza nasi na anasema ya kwamba Bwana uokoa, maana ndiye aliyeokoa Daudi. Maisha ya Daudi ni maisha ambayo kila mmoja wetu anayofahamu ya kwamba alipitia katika changamoto, na Daudi katika kinywa chake akanena ya kwamba Bwana huokoa. Nasi siku ya leo tufahamu ya kwamba Bwana huokoa, hata kama tumepitia katika changamoto gani, hata kama tumepitia katika maisha gani, Bwana huokoa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamepotelea katika maisha ya kidunia, wengine wamepoteza mali yao sababu sababu ya mafuriko ambayo tumeyasikia. Wengine wamepoteza mali yao, wengine wameibiwa, wengine wamepoteza kwa hali ambayo hawaijui. Lakini siku ya leo Bwana anasema aje? Bwana anaokoa. Bwana hukomboa maisha ambayo uko, na anaweza kukuleta katika maisha mengine. Anaweza kukukomboa katika maisha ya ukoo na akakuleta katika maisha mengine ya kiungu. Neno la Mungu ni safi na neno la Mungu husimama katika mwanya. Hivyo basi siku ya leo Mungu anaweza simama katika hiyo changamoto unaona kwako ni nzito. Bwana anaweza kusimama katika hayo maisha umefinyiliwa, hujui utaenda aje. Bwana anaweza kukukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alipitia mengi, na ndiposa mstari wa pili unasema umesemezana yasiyofaa kila mtu na mwenziwe, mwenye midomo ya kujipendekeza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huzungumza nasi, na hata katika kule kuzungumza Bwana anaweza kutuokoa. Daudi anasema aje? Katika midomo ya wale waliongea mengi, walizungumza mengi kwa kujipendekeza. Unajua kuna mtu anaweza haribu sifa za mwenziwe ndio ajijenge yeye mwenyewe. Kuna mtu anaweza kukuharibu ili yeye mwenyewe apate sifa. Nataka kusema nini mpendwa mtazamaji wa Undugu TV? Bwana anaweza simama katika mwanya ili apate kuondoa maneno ambayo hayafai na analeta mambo yanayofaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza na ulimi unenao mabaya ya kiburi. Bwana anasema nini? Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, Bwana anaweza kukuokoa. Usijali unayopitia, usijali masengenyo ambayo yanapitia katika maisha yako, usijali hicho kiburi watu wanakuonyesha, usijali. Bwana anaweza kukuokoa. Kwa nini usimame na useme ya kwamba nimechoka? Kwa nini usimame na useme mahali nimefikia mimi nimechoka? Usichoke. Kwa Mungu, Mungu anaweza simama katika mwanya. Bwana anaweza simama na hicho kiburi anakimaliza, na Bwana anakuweka katika mwanya. Mungu ni mwema kwetu, hukomboa mtu kutokana na kila hali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu kwetu. Kama aliokoa Danieli, hata leo Mungu anaweza kukuokoa. Aliokoa wengi, hata leo Mungu anaweza kukuokoa. Kwa nini usumbuke? Kaa katika hali ya kumtegemea Bwana. Daudi alikaa katika hali ya kumtegemea Bwana, hata kama alikosa. Kama mwanadamu alitubu na kurejea Bwana. Sisi ni wanadamu, wewe mwanadamu, mimi ni mwanadamu. Tunapokosea tunakuja mbele za Mungu. Kila mtu ako na nafasi yake ya kukujia Mungu. Hivyo basi wewe uko na hiyo nafasi. Kuja mbele za Bwana, ambia Bwana, nimekosa, rejea katika maisha yangu na nikomboe. Bwana Yesu asifiwe. Kombolewa katika hayo maisha, sababu hayo maisha unayokaa si yale maisha Bwana alikutarajia ukae. Ni wewe mwenyewe umeenda kando tu. Rudi katika kutubu ili Bwana akukumbali. Rudi katika njia za Bwana ili Bwana naye akukaribie, sababu Daudi yeye mwenyewe anao ushuhuda ya kwamba Bwana alikaribia ndani yake, ya kwamba Bwana alisimama naye. Hata wewe Bwana anaweza simama naye. Mstari wa 4, walioyasema kwa ndimi zetu tutashinda, midomo yetu ni yetu wenyewe. Ni nani aliye Bwana juu yetu? Ni nani aliye Bwana juu yako? Ni nani aliye Mungu juu yako? Mungu aishiaye milele, Mungu ambaye ni mwaminifu, yeye asiyeshindwa, ndiye Bwana wetu siku zote. Hivyo mtegemee yeye peke yake. Maisha yanapokuwa magumu, changamoto zinapokuwa ngumu, tegemea Bwana. Yeye tu peke yake ndiye anaweza simama.
Watu wanaweza simama nawe leo, kesho hawako. Watu wanaweza kukusaidia leo, kesho hawako. Tegemea Bwana. Ukimtegemea hautakosa fadhili kutoka kwake. Atasimama katika mwanya, na hakika wema na fadhili zitakufuata wewe maishani mwako, maishani mwetu. Hakika Bwana atasimama nawe. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, kunao suluhu katika maisha yako, kunayo jibu. Simama katika mwanya wa kuomba Mungu akusamehe makosa yako, na atakapokusamehe hakika atakukomboa. Utakapokaa katika upande wa Mungu, hakika atakuokoa, na katika yote Mungu atakuwa mwaminifu kwako. Bwana abariki neno lake. Amina. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo umezungumza nasi siku ya leo. Hakika wema na fadhili zitafuata yule atakaye kutegemea. Bariki mtumishi wako, bariki mtazamaji wa Undugu TV, na wacha fadhili zako Bwana ziandamane na mtumishi wako ambaye amesikia sauti yako, na najua ya kwamba na amefahamu ya kwamba kuna ukombozi ndani yako. Komboa mtumishi wako ambaye amesikia sauti yako Bwana, na wacha neema yako hakika Bwana itutoshe. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina.
Kukombolewa kutoka katika hali ya ukoo. Haijalishi ni nini ambalo liliweza na kutamkwa kunenwa katika ukoo wenu. Haijalishi. Mungu hukomboa watu. Mungu hutoa watu katika mambo ambayo maybe yaliweza na kusemwa katika familia yenu, katika ukoo wenu. Mungu yuko tayari kabisa ili kukuokoa, ili akaweze na kutuokoa. Mwamini tu, maana yuko tayari kabisa ili akaweza na kukuokoa. Haijalishi kulisemwa namna gani. Familia yako kama ni wale mababu wa mababu waliweza na kunena nini, haijalishi. Mwingine hata kama ni nani yule ambaye maybe aliweza na kufika na akaongea mambo yake, akafanya mambo yake, Mungu ako na uwezo wa kukutoa katika hiyo hali. Mungu ako na uwezo wa kukukomboa kutokana na hiyo hali. Haijalishi. Inaweza kuchukua muda, lakini Mwenyezi Mungu akatimiza yale yake wakati wake ukifika. Na wakati wake ukifika huwa umefika. Ni kweli kabisa, mtumishi, kwa asubuhi ya leo umeweza na kututia nguvu, maana tumeweza na kutoka katika familia tofauti tofauti, na tumejua ya kwamba Mungu ako na uwezo na ako na nguvu zote. Tuendelee tu na kumwamini. Pia wewe mtazamaji wangu, ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mwenyezi Mungu atembee pamoja nawe na baraka zake zikufuate, zikutangulie katika kila hali. Shalom.